Katika mtazamo wa faida, faida iliyoko ndani ya Qur'ani, anaweza akatibu maradhi yake, anaweza akatatua shida zake kupitia Qur'ani hii. Na ndio maana tukatazama maneno ya Imamu Ali pale aliposema dawauka fika wama tubsiru wa dawauka minka wama tash'uru. Akasema dawauka fika wama tash'uru wa dawauka minka wama tubsiru. Akasema kwamba siku zote ndugu yangu, unaweza kuwa na kitu ambacho ni suluhisho lako, unaweza kuwa na dawa uko nayo ndani, lakini mwenyewe haufahamu. Unaweza kuwa na dawa inayotokana na wewe mwenyewe, lakini macho yako hayaoni. Qur'ani yetu hii ina uwezo mkubwa sana wa kutatua matatizo yetu, na katika maajabu ya Qur'ani ni kuwa na uwezo wa kuweza kutatua matatizo ya watu yanavyowasumbua na watu wakaona maajabu. Tutakwenda kuangalia namna gani tunakwenda kuyaona manufaa sasa ya Qur'ani. Baada ya kutazama maajabu yake, tujifunze manufaa ya hii Qur'ani. Mtu ananufaika na nini katika hii Qur'ani? Na hapa tunakwenda kutazama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hii Qur'an ameweka vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana. Darsa yetu ya leo ikuongoze kwenye hivyo, na inawezekana ukashtuka hapa, lakini hii ndio Qur'an. Ndani ya Qur'ani Allah Azza wa Jalla amejalia uwepo wa vitu vitatu ambavyo hivi endapo utavifahamu vizuri, endapo unaweza ukafanya jitihada za kuweza kuyafanyia kazi haya mambo matatu, basi yanaweza kukupa matokeo ya ajabu katika kile ambacho wewe usichotarajia. Mfano, jambo la kwanza kabisa ni ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri zake katika herufi. Herufi hizi alif, b, t, th, hizi herufi za Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri zake humu ndani. Naam, kwa tunasema ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka majibu ya watu kuweza kufikia manufaa yao katika vitu vitatu muhimu ambavyo ikiwa utakuwa makini ukinisikiliza unaweza ukashangaa hatua za awali, lakini nitakuonesha sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani. Jambo la kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nguvu ya ajabu katika herufi zilizoko ndani ya Qur'ani, na hapa nitakwambia namna gani unaweza kuitumia. Nataka upate nafasi ya kuiona Qur'ani vile ambavyo unaweza kuitumia vizuri ikusaidie. Herufi hizi alif, b, t, th, d mpaka ye, hizi harufi ndio ambazo zimetengeneza Qur'ani nzima yenye sura 114. Ndani ya hizi herufi Mungu ameweka nguvu zake, uwezo mkubwa ndani ya hizi herufi ambazo wewe kama utaweza kuzitumia vizuri, Mungu anaweza kuonesha yale maajabu ya Qur'ani utayaona, kwa maana ule muujiza wa Qur'ani utauona ikiwa utafahamu siri ya hizo herufi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani yake. Jambo la pili, Allah Azza wa Jalla ameziweka nguvu zake kupitia adad, namba, numbers. Kwa maana ya namba hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nguvu zake na maajabu na matokeo yanayoshangaza na kushtua kupitia namba ndani ya Qur'ani. Haya ninazungumza ni Qur'ani na nitakuonesha mahala gani kwa utaratibu gani. Twende vizuri ndugu yangu mtazamaji, bila shaka uweze kupata faida kubwa leo insha Allahu Ta'ala. Okay, namba tatu, Allah Azza wa Jalla ameweka nguvu zake kupitia rangi. Kumbe ulimwengu ukiweza kupata kufahamu herufi, namba, rangi, basi wewe unaweza kuwa ni mtu wa maajabu. Nitakupa mfano mfupi hapa. Tuanze katika namba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani 72:28 Qur'an, 72:28 Qur'ani. Hii inamaanisha ni sura ya 72, Suratul Jinni. Nenda katika aya ya mwisho kabisa, aya ya 28, sehemu ya mwisho, mahalu shahidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada. Allah Azza wa Jalla anasema kila kitu katika ulimwengu huu Allah amekidhibiti chini ya idadi maalum, chini ya password namba maalum, code namba maalum. Kila kitu katika ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala Amekifanya kiende na namba, na ndiyo maana utaona wazungu wao wanaisoma Qur'ani kwa lengo la kujifunza faida za ndani ya Qur'ani wazitumie, au kwa lengo la kuweza kuona manufaa yaliyoko ndani ya Qur'ani wayatumie. Alafu baadaye Waislamu sisi tunakaa tu tunaangalia Qur'an, tunaisoma tu kama vile ambavyo tunapita katika kuangalia vitabu vingine, lakini hatunufaiki na siri ambazo ziko ndani. Hebu angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kula shay'in adada, Allah amedhibiti kila kitu kuwa kipo kwenye idadi, kwenye rakam, kwenye namba maalumu. Na ndio maana ulimwengu mzima leo wazungu walishindwa kuweza kumkhalifu Allah, kuikhalifu Qur'ani. Leo kama haujui ndugu yangu, nikwambie kila kitu katika ulimwengu huu kinaendeshwa kwa namba. Ukiona ndege inaruka angani, watu wanapanda, ndege kubwa linakwenda angani, maana yake marubani wanachokifanya ni elimu ile, ni namba tu zile ndo ambazo wanacheza nazo, ambazo zinafanya kujua kwa namba hii, namba hii mpaka hapa ndege ina uwezo kuwa nyepesi, inaweza kuwa angani, inaweza ikaenda. Namba ndo inafanya hayo mambo. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba kila kitu amekidhibiti katika password namba, kodi maalumu ambayo wewe tu unatakiwa ujue kodi gani ambayo kwako unaweza kuitumia ikufanyie maajabu ndani ya Qur'an. Kama hiyo haitoshi, angalia password namba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba kila kitu kimedhibitiwa kwa namba. Leo ukitaka kuzungumza na mtu aliyoko Amerika, unahitaji useme naye hapa, unachukua simu yako unaandika namba tu 0 kadha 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 kadha, au kama plus kadha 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 kadha, alafu ukipiga okay, ni namba hizo ulizoandika wewe ndo zinakuruhusu kufungua mawasiliano yenu, sauti yako isikike Amerika na sauti ya Amerika uisikize hapo ulipo. Ni namba ndio ambayo inakuruhusu wewe uweze kuzungumza na mtu wa Amerika. Nini maana yake? Wazungu wao waliweza kusoma siri za Qur'ani, wakafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kila kitu kinadhibitiwa kwa namba, na wao wakaweza kuitumia namba na namba zikaweza kuonesha maajabu makubwa sana. Kwa hivyo namba ni kitu kikubwa mno ambazo ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza. Ni mimi na wewe tufanye jitihada kuitafiti Qur'ani, kuisoma Qur'ani ili tuweze kufahamu namba zina siri gani. Mfano, naomba twende pamoja ni kuoneshe siri ya namba ilivyokuwa ina siri nzito zaidi. Katika Qur'ani, Suratul Baqara, sura ambayo imeitwa sura ya ng'ombe, ni mkasa uliotokea kwa watu wa Musa. Watu wa Musa walimuua mwenzao, mmoja kati yao alimuua mwenzake, lakini akawa amefanya siri, ikawa hajulikani kwamba nani ambaye aliua. Sasa ikaonekana nini kifanyike ili wamfahamu. Wakaenda kwa Musa, wakamwambia Musa, kuna tukio la ajabu limetokea, mtu kamuua mwenzake, lakini hatumjui ni nani. Tuombee kwa Mola atuambie nani kaua,